Mimi nishakupea zawadi wewe.
Hii zawadi umenipa hii ni sawa tu, lakini inauzwa shilingi ngapi?
Safi sana. Ila kaka,
Kaka, kilomita 1 itakuwa ni kidogo. Tunaweza tukafanya 2 tu ile tutosheke.
Bwana, tumekuja hapa kudiscuss ama tumeshaongea nyumbani?
unajua kama mimi
Mbona mnapenda kuchanganya vitu ambavyo vimeshaeleweka?
shusha pressure nini?
Sio sijui uchizi wewe mnauleta hapa.
Sasa kaka, mahali ambapo mshalima hapa, tunafanyaje sasa?
Ah, mimi nimewaambia kitu cha kufanya. Hapa tulipolima utanipea itakuwa ni dola 10 hapa bwana tumelima. Miogo hapo hapo, hiyo miogo utanipea itakuwa ni dola 50 unanipea.
Dola 10. Ah, si hivyo kaka bwana, hiyo inakuwa nyingi sana bwana.
Tunamalizana hiyo. Si umesema una pesa wewe?
Hiyo ni nyingi sana kaka bwana.
Kama mna pesa mnasema sisi turudi nyumbani.
Pengine tungechunguliana hata mzigo bwana.
Kuchukuliana mzigo? Hapa tumekuja kuchukuliana mizigo. Niachie upuzi puzi.
Kaka.
Nafikiri umeshanielewa. Itakuwa ndo mwisho.
Safi sana. Ila
Ah, mna cha hela bwana, turejee nyumbani. Ndio hivyo mimi nishamalizia hapo. Utaki kunielewa unaishia hapo basi.
kaka mwenyewe shamba mwenyewe safi kabisa. Kaka. Samahani nakuja.
Wewe.
Samahani sister.
Wewe mweu nini?
Ah, wewe kivipi tena?
Yaani
Samahani sister.
Bila samani.
Naitwa Nelson.
Jina nzuri.
Safi sana. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa NICKY.
NICKY.
Yeah.
Jina nzuri kama ngoja nitizame bwana.
Asante.
Nini?
Hapo ulipotazama nimeishia.
Alafu NICKY, kusema yakini, mshachimbua tobo kubwa sana kwenye moyo wangu na nahitaji kuyajaza maji. Pengine nahitaji msaada wako.
Kama maji baba, mimi nitakushotea. Si kisimani jamani kiko hapo chini.
Simaanishi hivyo NICKY. Ina maana nishakupenda na nahitaji uwe mke wangu.
Samahani kaka.
Mbona samani nini NICKY?
Nina mume. Tayari nina mume. Kwa hiyo najua kwamba hiyo inauma ila samahani kwanza.
NICKY, please. Please, nakuomba kwa mara mwisho. NICKY. Mimi nitakufanya. Elewa kwanza.
Ishi hapo baba, nishakwambia nina mume.
Elewa. Naomba
sasa kaka, unajua hamueleweki hapa, mtapigwa mapanga hapa kijijini. Mmekuja kutongoza ama mmekuja kutafuta shamba?
Haya hayakuhusu, usijiulize kwa nini miti yanapepea.
Haya. Fresh. Tajuta sasa.
Kujuta kitu gani? Huyo mtaalamu wa mapenzi unajua? Ila hayakuhusu, kati ya mbali.
Mimi.
mimi nakuahidi kwamba nakuchunga vizuri. Pengine unahofia kwamba mimi naweza nikakutesa.
Hebu jiangalie kwanza.
Siku fresh NICKY, nini?
Nishakwambia mimi nina mume, hebu kwenda huko bwana. We vipi?
Sijacheka baba, fresh, sijui kanipiga hapa mimi.
We vipi?
Hamna.
Ah. Si unajua mwenzako mapenzi tu yanamponza tu.
Ndio mtu anapigwa push.
Yanakuhusu.
Baba. Kaka yangu, ngoja nikusaidie.
Eh, kaka.
Saidie nini wewe? Mimi naumwa.
Bwana kivipi?
Hamna.
Alafu unasema nisaidie nini, mimi naumwa?
Nimefikiri una mgonjwa bwana, mtu utaanguka hapa tu hivi.
Kuna
Nishakueleza kwa wewe ni
Unaenda nyumbani sio umepigwa push bwana.
style nyingi.
Hapo umekuja kusumbua watu ama?
Alafu wewe pia usije ukanisingu wewe.
tambua mapenzi ndo yanakuponza. Na ujue kijijini hapa sio mjini. Tangu lini upende mtu ambao ameishi kijijini hapa? Aleta.
Chukua mtakapo wawili.
Kaka, ila utambue.
Ila kwako hapa. Ah. Vipi bro, kuna nini?
Kaka, na wewe shamba ambao umetupatia ndogo.
Kaka. Sana.
Wewe ushawahi muona yule msichana ambaye umekutana naye leo? Unamjua wewe?
Hata kama kaka. Nimetokea kumpenda tu kighafla.
Una akili, mtu anakuambia ana mtu mwingine, yani ana mtu ambaye anampenda. Wewe unang'ang'ania tu kitu ambacho hakitaki.
Sasa nakwambia hivi, tatizo sio kwamba waje tena kunifokea hapa. Pengine unipe sijui mashauri fulani.
Sasa ameona alafu ashapenda. Na karibuni atapendwa tu.
Unajua hapa tulipo.
Kwa kimya tu.
Hii ndo ndoto baba, anaendelea kuota.
Wewe unajua kila mtu anaruhusiwa kuota baba.
Kuota eh?
Wewe endelea na ndoto zako.
Sasa kwa nini Tatizo ni leo, tatizo ni langu mimi.
Unajua ametokea mjini.
Wewe unataka nikusaidie nini?
Naomba nipe hata mashauri fulani, alafu sasa mnaanza kugongana.
Mimi nakuuliza shida lako ni nini bwana?
Kaka, pengine unisaidia kwa msema mimi namfahamu vizuri. Yaani unielekeze nyumbani kwao ili tukazungumze tena na ndugu yake hata hapa.
Yaani shida yako ni kwa kujua nyumbani kwao.
Nijue nyumbani kwao pia unisaidie kwa nyingine mambo. Sababu kama unahitaji pesa mimi nitakupea pesa.
Haya.
Tumeshakupea zawadi moja hiyo.
Ah, hii zawadi nimeipenda kabisa.
Sasa nitakupea
Kaka.
Sasa
nyingine pesa sasa.
Kaka.
kuhusu nyumbani kwao usiogope. We vipi bwana?
Mimi masuala ya kuelekeza mtu nyumbani kwa wanawake mimi simo.
Utabaki hiyo siku uendi. Yaani kaka mimi nitakupeleka najua kwao. Lakini kaka yake ndo shida ukikutana naye. Hey, hujaambiwa.
Sasa nikuulize wewe, mimi nimeua mtu ama sijaua mtu?
Umependa hujaua mtu.
Sasa
Utajua wenyewe tu.
Haya, mimi nitakupeleka. Subiri niandae chakula tule. Sio unakuwa na macho yako puzi puzi. Wewe umekuja kupenda huku kijijini, umekuja hata sijui shamba vitu gani. Alafu jingine utakuja hata kutibua litakuwa kuwa jito baba hapa kijijini. Umekuja kwanza ni shamba, dosari ya kwanza, dosari ya pili umependa mwanamke.
sasa wewe mshawahi penda siku moja wewe?
Haya.
Atapendwa na nani huyu? Chizi tu.
Fala wewe.
Baba, mimi ndo
Ondoka ambia nenda. Ondoka kwanza, ondoka. Niache hapa.
haya, leo sipigi baba. Hapa nyumbani kwangu.
Haupigi.
Sio mtoka unifokea hapa kwangu baba, mtanifokea.
Kama upigi sasa mama zako.
Sasa unajua unaishi na bibi.
Kama nyinyi mtangamia, naenda nikoleka sijui papai tano huku mjinani porini kaka.
Si unaishi na bibi hapa?
Sina mke.
Bro, nasikia hapo joto. Najua imewaka.
Twende kisimani tukaoge.
Wazo nzuri hilo. Ya imezidi hata mmea hamna.
Je, mkatoa wazo nzuri, twende kisimani tukaoge.
Mimi kuogelea nitaogelea.
Hamjambo.
Hatujambo. Samahani kwanza. Dadako huyu.
Wewe achana na yeye mambo.
Kwa hapa.
Yeah.
Ndio nilikuwa kwenda kutazama kwenu.
Ah, tuondoke pamoja.
Haya.
Lakini sasa mimi mbea hapa kwenye kijiji, mimi mbea kweli sikatai, mimi mbea na ukubali. Hivi mnatupa aibu. Sijui akina nani rafiki yenu huyo Nicole. Huyo mtu anapenda naye.
Hivi unatushota sisi, unamshota Nicole?
Ndio.
Hivi ila hali yenu tu mnakuwa mnajisifu si warembo, si warembo wa kijiji hiki. Wakati watu wanapenda mtu hana baba, mtu hana mama, unasema nampenda.
Umemwona nani? Umemwona nani? Umemwona nani katika kijiji?
Sio rafiki yenu huyo anaitwa Nicole.
Kwa hiyo yeye
Sio sisi.
Wewe pia utakuwa na wako hapa kijijini hatujui.
hey, hapo umeishia pabaya.
Kila siku mtaolewa mjini, mtaolewa mjini hapa, hapa kijijini yote mtaishia hapa, hamuondoki.
Wewe ndio unasema ama Mungu ndio anaweza kusema?
Hey. Alafu na urembo wako wewe ndio leo sijui. Kama da.
Wewe utafikiri chizi wewe, umechizika au?
Mchizi gani?
Wewe.
Kwanza mjiheshimu hapa.
Wewe pia jiheshimu.
Mjiheshimu vipi?
Hebu katika kijiji wewe umeshawahi tongozwa wewe?
Eh, ndio. Hajawahi hapa.
Mimi natongozaka bwana.
Muone kwanza.
Natongoza.
Umeshamtongoza nani?
Umeshamtongoza nani?
Katika kijiji umeshamtongoza nani?
Unaomba nikutongoze ndio niamini. Wewe unataka wewe hujawahi nikataa wewe.
Habari za mchana.
Salama ndugu. Ah, Tiger.
Naam.
Nashukuru sana.
Ah, anaondoka bwana.
Unaondoka shambani eh? Mpango wako leo yaani hukunoa mzee.
Ah, kazi huku magumu.
Hujachana. Sasa unataka nini?
Ah, unajiponda hapo.
Unajiponda tu fresh.
Ah, ila napenda nisipote kidogo. Tuongee tu maneno chache.
Hey, hey.
Nini?
Kuna nini tena Mike?
Makubwa.
Tutajua baba makubwa.
Ah.
Nendeni.
Achana kufuatana na hao bwana.
Bwana aina anajifungulia macho kama kitunguu bwana.
Nishe.
Tazame kwanza.
Uno wa mahansamu wa mjini hao mnajisifu amna. Mwenyewe sijui anikataa kwa nini mimi.
Wewe.
Kwanza mimi hapa kijijini ndo handsome.
Kwa hiyo mimi umeniona mimi natoka.
Huyu Tiger huyu ananifika na uzuri huyu. Jiheshimu tena wako sijui atakuwaje hii. Tiger eh?
Hata mpya nashangaa. Yaani nimeona katika macho yangu.
Unashangaa nini?
Kwani hata wewe sio hesamu. Unajiona kwanza wewe?
We miongoni mwa wanaoringa hapa kijijini tuko miongoni.
Jione kwenye kichwa. Mungu.
Kwanza unanikulia muda hapa.
Hata mimi unanikula muda wako unanifanyia hapa nini?
Umebaki hapo unafanya nini? Sumbe tu. Mimi kwanza.
Hata wewe pia mbea.
Chizi huyu, achana na mambo. Mangu kuna nini?
Nahitaji shamba huyu.
Shamba.
Hamna la shamba.
Hapa kuna shamba nyingi bwana.
Sorry, hamna la shamba. Shamba tayari nishapata.
Umeshapata.
Yeah.
Asante.
Ila
Lakini miogo hujanunua bado.
Yes?
nakwambia hivi, nimetokea kumpenda sister yako Nicole.
Niko.
Yeah. Tatizo ni moja tu kaka.
Situtandike hapa kwako baba, tumekuja tu kwa uhuru kabisa.
Sasa kaka, tatizo ni moja tu. Nicole amekuwa mkali sana kwangu kabisa.
Kali.
Amekataa kunipea hata nafasi moja.
Patrick, angalia vitu humu kwanza. Angalia kama moto yanaendeleaje vizuri.
Kama ni mpango usije nao baba.
Moto tu anaangalia, unajua maragi yuko kwenye moto.
Sio hivyo baba.
So kaka,
Ndio.
sijui utanisaidia vipi hapo.
Niko.
Hebu ongea haraka we bwana.
Nakwambia kwamba naja msaada.
Mike. Mike. Acha zungumze. Elewa? Nelson, hivyo ndivyo ulisema jina lako.
Yeah.
Nelson, kwa sababu umesema umetoka mjini, hapo nitakusaidia.
Na kisha kama mbona unaongea ni ukweli.
Hapo nitakusaidia. Usiwe na hofu.
Sasa kaka, hapo unisaidia tu, nikwambia hivi.
Nasikia sasa unatulia.
Pea milioni 2. Pea milioni 2 unisaidia tu.
Amenunulia saa baba.
Sasa hizi.
Poa.
Safi.
Salama.
Samahani Niko. Nisaidia na maji ya kunywa.
Hapa.
Kaka.
Huyu.
Niambie kabisa.
Ilikuwa agizo la mama, alisema kwamba huyu anabidi aolewe mjini bwana.
Nishampenda sana kabisa.
Ya. Agizo la mama inabidi tulifanye kwa sababu huyu anasema ametoka mjini, sio hapa.
Lakini huwezi kumforce kama hataki, utamforce.
Lakini Nicole, kwa nini umeng'ang'ania sana hivi? Nina moyo wa kuumwa. Nina haja ya kupendwa pia Nicole. Please nakuomba nikubali tu kwa dakika moja tu. Nionyeshe mapenzi tu kwa dakika moja Nicole.
Kwa kuonana kaka Tiger.
Haya.
Haya.
Nicole.
Jina langu baba.
Kuja hapa. Langu jina langu. Umefanya nini?
Kwa hiyo wewe umeona mimi nimefanya nini?
Wanakuomba maji. Wewe unamwagia maji kwa sababu gani?
Basi wewe una pesa mimi nifanyaje? Yaani
Unajua kama alikuja hapa kwa sababu gani?
wewe pia unajua kama alikuja hapa kwa sababu gani? Wewe pia unajua.
Kuja nini kaka?
Unajua kwamba kijana ambaye anatoka hapa ametueleza kwamba ametoka mjini na nimeona kwamba agizo la mama hapa zinatimia. Nicole, hapa kwanza, hapa kwa sababu hapa utaolewa.
Kwako wewe, sio kwangu. Kwako wewe, sio kwangu bwana.
Sio hivyo kaka.
Nicole. Nicole. Wewe umefanya mgeni hapa anafika kijijini hapa.
Mgeni wako sio mgeni wangu mimi. Anakuja kijijini wewe kwa sababu umesikia tu eti mjini. Ndio hiyo kichwa lako sijui kama ndani mna nini mimi sijui.
Nicole, hapa kwangu.
Utakuja kupa oh.
Unajua kwamba mimi nafuata agizo la mama. Hapa kwangu unaolewa.
Wewe una
Sikiliza kaka.
Kivipi?
Ushapai muona?
Nimemwona, siku leo nimemtazama.
Wewe leo tu.
Kivipi? Anakaa kwa Mike. Amekaa kwa Mike.
Sisi hapa hatutaki.
Hatutaki tena.
Unasema? Mimi pia nasema kwamba Samuel,
Hatutaki hapo mama mjini.
Sikiliza. Sasa tena hiyo Samuel baba jina nzuri kweli unataka kabisa kutamka.
Samuel, nimekwambia Samuel. Mimi Samuel ndamchana chana mapanga.
Nakupa pongezi baba kwa kweli.
Samuel.
Alafu utakuwa kwanza kuchanika chanika na mapanga.
Kaka, sio hivyo kaka. Sikiliza. Hiyo mambo kwa mjini sisi hatutaki hapo.
Hatutaki.
Tunapata maagizo la mama kabla fariki.
Ela
Alisema nini?
Sikiliza, agizo la mama litatimia kwako. Sio kwangu mimi, nina maana tena Sami baba unamjua. Unamjua vizuri, sio huyo mtu wenu kwa sababu umesikia tu eti jina la mtu.
Nicole, Patrick. Hapa tunafuata agizo.
Wewe pia zungumza, kwa nini unafunga ile mdomo lako?
Tunafuata agizo langu. Nicole kwangu anaolewa tayari, nyota yake yamewaka.
ya kuolewa.
Na mimi baba, kwa nini unaondoka wapi sasa? Ngoja tujamaliza maongezi.
Sikiliza dada. Dada, sikiliza.
Na mimi siolewi.
Kuolewa hapo sio vibaya.
Tena nikwambie.
Alafu huku mjini hatutaki.
Hiyo ndio
Kaka. Kuna nini kaka?
Naomba niache. Please, nakuomba.
Mbona umeloana hivi?
Naomba niache kwanza nimeumia hapa.
Ndugu yangu, mtu kamwambia umwache. Kwa nini?
Haya.
Sio mwache akaa pumzike na haya. Sasa hivi umepika nini?
Mmeniacha hapa kama mpishi.
Haya, okay, naondoka. Nijue tutakula nini. Si hapa mnakuwa mnalisua.
Kwani nini kimewapata hivi?
Utamuuliza yeye, unaniuliza mimi kwa nini? Shenzi kubwa kabisa.
Mimi siwaelewelewi hivi kaka. Kuna nini?
Ndugu yangu, hapo sasa nimemwara kabisa. Nimemwara.
Kivipi?
Unamjua Nicole?
Nicole namjua huyu mmoja tu.
Tazama sasa alivyonifanya mimi hapa.
Kakufanya kivipi?
Yaani hawaoni kama niko aje hapa.
Kaka, nilikueleza tangu mwanzo. Hatukuja huku maswala ya mapenzi, tulikuja huku chamba tu.
Ndugu yangu, tatizo ni moyo. Tatizo ni moyo, sio mimi, tatizo ni moyo tu.
Ndio yanakuponza. Na utakuja ukafa huku mjini, utajijua mwenyewe.
Wewe utakufa na mawazo. Yaani ndugu yangu, toka niondoke huko hapo unafikiria tu. Hao wasichana wa kijijini wala hata wenye wa mjini huko hawa kabisa hawafikii hata nusu.
Ndugu yangu, kuliko nisaidie sasa ndio naacha sasa kuongea upuzupuzi wako hapa.
Kama ungesikia ushauri wangu mwanzo ungeaibika hivyo. Wewe ungeaibika kwa kiwango.
Sasa mimi nifanyeje ndugu yangu? Nifanyeje? Kila mara huku kabisa mimi sijui nifanyeje hapa.
Unajua hata mimi mwenyewe nakuonea huruma sana.
Mimi nimeaibika kijiji mzima huku.
Subiri. Subiri. Itakuwa ni good. Sikiliza nikwambie.
Hiyo siwezi sasa. Hapo mimi siwezi nakwambia.
Hauwezi
Sijawahi hata siku moja kufanya hiyo mambo bwana.
pambana na hali yako basi. Niendelee ukafikiria.
Hamna kaka.
Naendelea kuwaza. Kama hutaki unaacha, unataka nini? Wewe unataka kwa yule mchana unataka kwa nini? Nini unataka nini unataka kwake?
Sasa kaka, hapa tutafanyaje sasa?
Ha, wewe niachie. Si ndo majamaa hapa kijijini.
Bora tungemweleza hata ndugu yangu Yes, akuwe pia ananifahamu.
Yuko wapi?
Mr. Yes.
Oh bro.
Unakula, unalala, unafanya nini?
Ah kaka, nilikuwa nikajilaza tu. Kita nani?
Lakini bro,
Ah, mnanitia nini? Tunarudi mjini.
ha, wewe vipi?
Hamna la mjini hapa bwana.
Utaenjoy mwenyewe, utafurahi.
Kaka.
Kitu gani hicho?
Unajua kama mimi nakuaminia wewe.
Unajua yule msichana ambaye Nicole. Tutafanya hii, sikiliza wewe.
Nicole, mimi sitaki kumwagiwa maji, mimi sitaki kumwagiwa maji.
Sikiliza.
Mimi nimwagiwa maji mimi.
Mimi mwenezani unaanza kwamba mimi kila mara
Uzi.
Mweleweshe ndugu yako.
nikimwongea maji huko. Kuja nikwambie hapo sasa. Njoo hapa nikwambie. Wewe mfala sijui nini.
Hapa ndo
Kuja hapa nakwambia bwana.
Nenda ukasikia unayoambiwa wewe vipi?
Nini? Oh.
Unafikiri hapa mjini?
Pengine msharuka kichaa wewe.
Nyinyi mna maswala za kijinga.
Yaani ikishindwa hapo ile shughuli mnaacha basi.
Ngoja nikwambie wewe.
Mimi sina tena la kuwasaidia hapa.
Ha! Kaka.
Nini? Nimekwambia ndio tunaenda sasa kufanya kwa saa hii sasa. Inabidi tu
Kubaka kaka. Ah, kaka hiyo na
Unapoteza nini? Wewe unabakwa, mtu anabakwa. Sio unabaka, mtu anabakwa.
wewe ndio utabako wewe.
nimekubaliana na nyinyi ila mjue
Unajua kama wewe umefanya miaka 2 kabisa kama hujafanya hapa kabisa najua hiyo.
Unajua hapa kijijini hapo kuna siku ngapi hujaenjoy wewe mpuuzi? Hata mshenzi.
Miaka 2 kabisa wewe nitaumbua.
Njooni tuende huko. Wewe mtu kushindikana
Wewe fala wewe sijui.
ila kama kuna tatizo mimi simo.
Simama hapo wewe.
haupo?
Tatizo gani? Hamna tatizo mimi.
Hamna tatizo. Sina enjoy tu kila mtu anaondoka na zake.
Ina maana
Ah, mnacheza na mambo ya kijinga.
sasa mimi
Anajua yeye ni yani ni beautiful girl kwenye hiki kijiji.
hapo tuende sasa.
Tutamuonesha kwamba sio beautiful.
Si mama ongea mambo mengine hapo tunafanya kitendo fulani bwana.
Kama si beautiful. Tumuoneshe kwamba si pia ni handsome boy kwenye hiki kijiji.
Ila matatizo mimi simo, mtajijua mwenyewe matatizo iwakute.
Wewe usije ukaniangusha bwana.
Wewe si unaongeleshwa?
Muone kwanza.
Utajuta wewe, utajuta.
Ngoja huyo. Wewe Nicole wewe.
Shenzi.
Kuna nini jamani lakini?
Wewe Nicole. Sio mtu akulingalinga kila mara unasikia.
Kuna nini?
Nakwambia hivi. Utanikubali ama
Sikubali.
Sasa leo ujanja wako tunaishia hapa hapa. Umeelewa?
Muone kwanza.
Na ngoja wewe nakwambia. Umeelewa?
Kuna nini jamani? Mbona unishikashika hivi kama banana mwai?
Sikia. Mama nisikie hivi.
Muangalie kwanza.
Okay. So my bro.
Oh.
Come.
Tunaingia kibaruani mzee.
Mwanamke mzuri sana kweli.
Lakini hicho kibarua baba.
Kwanza nitazama tazame na vilicho zako.
Oh, si waone watu kila siku wanakuja mazo na waona mafara.
Mama mchukue.
Kwanza mimi kijijini hapa sijui tongoza.
Kuna nini jamani?
Na acha baba,
Ndugu zangu.
Hebu muangalie kwanza na huyu jamani.
taratibu. Hebu shusha. Mimi sijui tongoza mama, kazi
Nishushe hili iende wapi?
Baba.
ninayofanya hapa kijijini. Mimi sijui kutongoza baba, kazi yangu.
Sasa wewe unaanza kumweleza nini?
Tunajua.
Chukua mtu peleke huko.
Sio kueleza hapa.
Hebu shika.
Jamani!
Fanya kitendo bwana. Haraka je. Wewe. Zamu yako, zamu yako, zamu yako hapo.
Yesu, mamangu tena.
Twende haraka. Kaa kimya. Mjinga wewe. Fanya wewe mjanja kabisa. Wewe unafanya hivyo. Ah, baba hiyo noma bwana. Hiyo noma. Wewe sio haraka bwana. Sasa shenzi moja basi. Mimi mnatangulia sasa. Umeelewa? Mimi natangulia, nyinyi mnafuata nyuma.
Ngoja enda sasa haraka.
Sawa, sija bado sija.
Zibe mdomo bwana.
Fabras.
Tayari nishasahau kufunga mkaba yangu.
Sasa tushamuua tayari.
Sasa unajua tungemwacha hai.
Sasa wakitushika sasa, hii ni matatizo.
Sasa siwezi kulibaka.
Lakini kaka Tiger, itakuwa ni
Nasema ukweli kaka.
Sami.
Kwa nini Sami afanye hivyo tu? Kwa nini tendo nyama?
Huyu Sami atakuwa ndo amefanya hiki kitendo. Mimi nafikiri kaka yangu alikuwa anasema atamuoa. Atakuwa ni sisi.
Ni tu.
Mara nyingi sana nilikuwa nakukataza. Niko achana na Sam. Kupenda kunisikia.
Kaka, yaliyopita si ndwele.
Basi pengine Mungu atasaidia.
Niko
Kaka yangu tulia. Naomba tulia.
wamalize.
Kaka Tiger, pole sana tena.